Bwana, mimi nakukaribisha katika channel ya ABELVIL TV, the Island of Hot News. We mtazamaji ambaye umekwisha subscribe, lakini kama huja subscribe unaweza kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza. Leo katika mic ni Abelvil GZ na leo niko na hii hapa kwamba msanii wa hip hop maarufu hapa nchini anayefahamika kwa jina la Roma Mkatoliki ametangaza kuacha muziki rasmi, ila bado hajataja rasmi hasa ni lini, ila akasema wimbo atakaotoa utakuwa ni wimbo wake wa mwisho wa kazi yake ya sanaa. E bwana, taarifa hiyo inakuwa ni ya tatu sasa kwa mwaka huu kwa wasanii wa Bongo Flava kutangaza kuacha kazi ya sanaa ya muziki, ambapo wa kwanza alikuwa mwanadada Vanessa Mdee na Jolie na sasa ni Roma Mkatoliki. Msanii Roma Mkatoliki kwa sasa anaishi Marekani na ameweka wazi dhamira yake ya kuacha muziki kupitia ujumbe wake alioandika katika akaunti zake za social network, amini akaunti zote zinazomhusu Roma Mkatoliki, mfano Instagram yenye followers milioni 1.3 na Twitter yenye followers 275K. Katika ujumbe huo Roma alikuwa ameandika hivi: wimbo wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007. Wimbo wangu wa mwisho ninautoa muda wowote kuanzia sasa, na huu ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Alafu akaweka emoji ya kuonyesha amebana mikono hivi, ni ishara ya shukrani. Akaendelea kusema asanteni kwa kuwa nami na kunisapoti kwa kipindi chote cha miaka 13 niliwahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Akamaliza kwa kuweka emoji za kuonyesha upendo, akaweka mbili za love upande wa kulia na zingine akaweka upande wa kushoto, lakini katikati akaweka tena emoji ya shukrani. Akamaliza kwa kuhashtag Roma. Lakini pia katika posti hiyo alikuwa amebatanisha na picha moja ambayo yeye alikuwa katikati ya wanaume wawili hivi wakiwa wamevalia mavazi ya kiaskari. Hatujui walikuwa ni maaskari au walivaa kwa ajili ya tukio hilo tu ili ujumbe ufike kwa fansi wake. Na baada ya muda mfupi kutoka hapo alituma tena hiyo posti, alituma kama kawaida ni Twitter na Instagram akisema hivi: huu ni wimbo wangu wa mwisho, ninauachia muda wowote kutoka sasa. Asanteni kwa kuwa nami na sapoti yenu kwa miaka 13 kwenye sanaa yangu ya muziki. Kama kawaida, akamaliza kwa kuweka emoji ya shukrani hivi ya mikono ambao imebana. Akamaliza kwa kusema go and subscribe on my YouTube channel, alafu aka hashtag Viva Roma. Akamaliza kwa kusema uwe wa kwanza kusikia na kutazama. Thank you.
Oi. Yao. Umwambie sikupenda kuikimbia nchi yangu.
E bwana, ni kama ulivyoona katika kionjo cha wimbo huo, Roma amemshirikisha mwanadada Lady Jaydee na wimbo unaitwa Diaspora. Na kama kawaida yake Roma Mkatoliki, kama alivyofanya ile kazi ya kakatuchati, yeye akiwa nje na Famina akiwa ndani ya nchi, basi hata wimbo huo umekwenda kwa mazingira hayo, kwamba wimbo unaonesha ye yupo Marekani na mkewe ambaye ni mjamzito yupo nchini Tanzania. E bwana, mimi sina la ziada, ila nakukumbusha tu kwamba twende tuka subscribe YouTube channel ya Roma Mkatoliki, then tusubiri, pengine tutajibiwa na maswali yetu kwamba mbona mkewe ni mjamzito na yeye yuko nje ya nchi. Ila nakukumbusha tu, wakati habari ya ujauzito wa mkewe Roma una trendi, yeye aliwahi andika katika kurasa zake za social network, I mean Instagram na Twitter, kwamba wanawake ni kama vocha, huwajui mpaka ukwangue, na siku zote hawana kocha, so waacheni tu wabutue. Huo ni usemi ambao walioandika Roma Mkatoliki katika ukurasa wake wa Twitter na Instagram kipindi hicho. Fansi wanabezibezi habari ya kwamba mbona Shemera ni mjamzito na yeye yupo nje ya nchi, ameupata wapi? E bwana, hapa nimekusogezea komenti za fansi wa Roma Mkatoliki mara baada ya yeye kutoa posti ya kuonesha kwamba yeye na muziki basi itakuwa ni mwisho. Sasa mashabiki zake walionyesha hisia mbalimbali. Kama shabiki mmoja anaitwa Richi Magesa, yeye hisia yake imesema hivi: yes, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Najua hujakurupuka, kila laheri katika maisha yako mapya nje ya sanaa ya muziki. Mimi binafsi nitakumisi sana kwa nyimbo nzuri zenye ukweli na zenye kuleta mabadiliko. Lakini Moses Sangu yeye hisia yake inasema hivi: Roma, wewe utastaafu kuimba, ila muziki wako hautoacha kuchezwa na kutoa ujumbe daima. Wewe ni mwalimu, uliamua kutumia peni na sauti kufikisha ujumbe kwa hadhira. Mungu awe nawe daima. Na mshabiki mmoja anaitwa FM, yeye amesema hivi: umeshiriki katika ukombozi kupitia mziki, akili ukatufungua, japo hatukutoka kwenye ziki, na uwe wa mwisho mziki, utumie mbinu nyingine ya kung'oa hivi visiki, kila laheri kaka. Akawa ametanabaisha kwa kusema hayo. Na mshabiki mwingine anaitwa Amoldi Connelly, yeye anasema najivunia wewe kama msanii mwenye alama katika mziki wa kizazi kipya, hasa kwenye hip hop. Asante kwa burudani na mafundisho uliotoa kupitia nyimbo zako, na kutakia mafanikio mema katika maisha nje ya muziki. Akamaliza kwa kusema respect, akamtagi Roma Mkatoliki, akaweka emoji ya alama ya 100 na alama ya mikono ya kufunga hivi. Lakini kuna not now please, yeye akaja akamtagi Roma na akasema nimewaza kwa muda kweli, yani nimewaza kwa muda kweli, yani sasa sijapata huzuni, bali ni ule mzuka nilokuwa napata through kazi zako bosi. All the best in your future and viewers, you are shown light to all lots of staff. Sauti yako ulitumia vyema, you did good. Lakini kuna Padre Mobi hapa, yeye akasema mzee baba, juzi tu umetuambia vision yako kwenye mziki utakuwa video ambazo unaimba kama una perform live. Leo umesema unatoa tena wimbo wa mwisho, angalia usijerudi mjini kama mzee Yusufu. Lakini Amo yeye amesema bora uwe wa mwisho, maana vyote ulishaimba na vitabaki kama hadidu za rejea pale mambo yatakapojitokeza na kutimia. Pia harakati za ukweli ni zile mtu hufanya baina ya nafsi yake na vinginevyo, mwendo umeumaliza kaka. Kila laheri wa jina Ibra. Akamtagi Roma Mkatoliki, akarudia tena kumtagi hapo chini Roma Mkatoliki. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za fansi wa Roma Mkatoliki. Wewe una maoni gani juu ya Roma kusema kwamba yeye anaacha muziki, kibao atakachokitoa kitakuwa ni cha mwisho? Unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment hapo wazo lako wewe, ila nakukumbusha kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe. Kwa kugusa kusubscribe ni kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza. Lakini vile vile na kukumbusha kulike, comment na kushare linki ya video clip hii. Bye.